Kama mmekuwa mkisikia ile ngori imekuwa ikihappen hapa hivi Colorado na gang ingine hapo hivyo ya Venezuela, mtu wangu. Histori ni ngori kuruka. Yaani hawa wasee walikam waka take over apartment complex. Wanataka kufanya America ikuwe vile walikuwaga huko hivyo Venezuela. So ile kitu wanadu, mtu wangu, wanakuja kwa landlord, wanakwambia ni aje landlord. Unakumbuka zile ma movie, mtu wangu, za kina Al Capone, za kina nini, kwambia utakuwa unatuchota ido kila mwezi, kila nini, utakuwa unatuchota do na hakuna ati nini. Na sasa hiyo wanakuja, mtu wangu, na wanakuja na mamchuma, ma AK, wanakuja na mtu wangu, ma automatic. Yani hey, wanakuja wana match kwako kwa ofisi, wanakwambia ni aje mtu wangu, tume take over hii apartment complex yako, utakuwa unatulipa do ndani ya Amerika, mtu wangu. Yo, hii kitu imekuja, hey, ilikuja mpaka wakashtua mtu wangu masheriff, wanashtua makarao, juu haijai happen hapa Amerika. Alafu tuko zile za we, yani hawa wase wana guts kukuja hapa ndani ya US, mtu wangu, katikati ya US, kukuja ati kutake over, ati wanataka mwanze kulipa do, bro. So history hii gang wengi walikujia Darien Gap. Unajua Darien Gap ni nini? Darien Gap ina connect, mtu wangu, South America na North America. So pale hivyo Darien Gap ina connect Colombia na Panama. Pale hivyo ndo watu, mtu wangu, ile gang ya Venezuela walianza kasafari kwao Venezuela, mtu wangu, ndo hao wamepita Darien Gap, Panama, nayo Mexico, kuruka fence ndani ya US, mtu wangu. So vile walijipata hapa hivi wakapatana, vile walifika hapa ndo wanapatana, wako zile za aya, ni aje bro, ni aje, ni aje, ni aje. Wakakaa chini wanaanza kupanga ni aje, juu tuko hapa, mtu wangu. Walikuwa magang pale, walikuwa magang pale Venezuela. Unajua hivyo ndo vitu zofanyikaga pale Venezuela, mtu wangu. Ile story ya macartel na nini, ndo upate protection ya cartel, mtu wangu, lazima uchote. Na unachotaga, mtu wangu, unachotaga ushuru, inaitwa ushuru ya security, bro. So hawa wasee wakakaa chini, mtu wangu, na hii regime ya Sleepy Joe. Sleepy Joe, mtu wangu, amekuwa akislipia security ya hii country, yeah? Amekuwa akilalia security ya hii country kama kitu ingine. Sasa boda ya pale America Mexico, mtu wangu, watu tu wanaingiaga wakitoka. Kwa nini? Kwa sababu mazee igava ni nini? Ni malibero. Igava ni malibero. One of the reasons why, nikimalizia ndawaambia, mtu wangu, kwa nini mimi napigia Trump hizi kura. Juu asa waliingia tu hivyo magangs bila kuniniwa, bila kuvetiwa, bila kuangaliwa, wakaingia, mtu wangu, wamefika hapa Colorado. So wamekuja, mtu wangu, wanaanza kuterrorize raia, wanaanza kuterrorize, mtu wangu, ma tenant, wanaanza kuterrorize ma landlord. Mpaka ma landlord, mtu wangu, anajaribu kupigia makarao kuambia ni aje huku, hebu kujeni muone mazi huku tuna handwa makarao sijui nini nini, bro. Wacha enter the Hells Angels. Ushasikia kama Hells Angels ni nani? Hells Angels ni group ingine, mtu wangu, rende ingine, mtu wangu, ya watu wakona wamefika kama 1 million, bro. Hawa watu wako equipped. Kazi yao, mtu wangu, inakuwaga kuamka kwenda kwa magun range kutrain. Hawa watu mazee masharpshooter manini, alafu mtu wangu ni madaktari, maloya, manini, anyone. Yani wote wamekuja ni gang, mtu wangu. Ile time unaona vile sasa kuna haribikanga, unasikia gava ya Kenya imeita KDF. Hapa hivi, mtu wangu, kukidhoka hapa wanakuanga, mtu wangu, wanaita God army inaitangwa. Lakini mtu wangu, kama gava inalalia masikio, mtu wangu, wanapigianga Hells Angels kuambia ni aje, come hapa hivi kuna vile tunaterroriziwa. Ndo hao enter Hells Angels, mtu wangu, ni gang ya motorcycle. Si gang, ni kigroup, mtu wangu, lakini ni group ya maconservative mazee. Group ya maconservative, mtu wangu, anakwaga yani wao trainee, uji train ya zile la siku za mwisho, ile siku kuta Kiamagedon kutadhoka sijui nini. Su train ya hiyo siku end days mtu wangu ati yo watatoka wako na maridhi mamchuma, kila mtu ako na mamchuma kama finje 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 kwake. So akapigiwa akaambiwa ni aje Kamithe, tunaweza wataka juu makarao kuna vile wameregarega. Ebu mtu wangu naacha kukipigwa simu bro, Hells Angels wapigiwa waambiwe kujeni ngori. Watu watakuja kufyeka. Watakuja kufyeka bro. Venezuelan gang. Mukisikia mtu wangu Hells Angels wameitwa, unahepa. Jua watu ni wale watu mtu wangu wanakutaga vita, wanakuja wana flatten. Achana na KDF. Achana hata na makarao. Yaani wale watu wakiingia mtu wangu ni hivyo, mmeenda. Wewe ulikuwaga enemy, enemy detect, maliza, neutralize. Detect, neutralize. Mraia. Hehe. Yaani watu kutrainigi kila siku mtu wangu, karibu kila siku mtu wangu lazima mtu achape. Yaani kutoka watoi wao, mtu yeye akizaliwa tu hivi ni kama anatoka pale hivyo kwa watu wanasema, unajua mnaona kama ni chocha. Yaani ni ile design mtu wangu hata ni vile haezi. Lakini vile mtoi akizaliwa uspanki wa hivi rasa ndo aanze kulia. Mimi nakwambia hawa wase wakapewa option. Mtoi anaweza kuwa anaambiwa kitu ya kwanza spanku mtoi, pa akilia mpatie mchuma. Ako ameshikilia. Jua watu huanza kufundishwa from very young kushoot. Story ya gun safety na nini, story kusharpshooter mtu wangu. Ngori. Ngori. So by the time mtoi, mimi nakwambia unapata na mtoi wa 10 years mtu wangu huwezi mess na yeye. Mtoi atakushoot. Mtu atakunini, mtu ataku sharpshooter katikati ya macho. Papa. Ngori. Hey. So hii Venezuelan gang walidhani America mtu wangu eti ni place unakuja kucheza cheza. We noma. Noma. So I think walienda into hiding vile walisikiaga. Walisikiaga hii kitu akasikia huku Hells Angels wakiitwa ni noma. Ukisikia tu mahali hata wewe hujui ni nani, usikie tu Hells Angels wameitwa, kimbia mtu wangu. Toka hapo. Enda jua wase mtu wangu wanakuja wanakuflatten catch hapo. Unakuwa kichungi. Kichungi. Ngori. The reason nilianza hii kitu nikiwaambia mtu wangu mimi no wonder napigia Trump hizi kura. Ni hizi vitu kama hizi hazingeai happen. Hazingeai happen hapa America. Juu Trump adaga, acha nikwambie, Trump ni mtu, Trump ni muongo. Trump mtu wangu ni muongo, lakini ni ule jamaa mtu wangu kichwa ngumu kama kitu kingine. Trump asikiagi, Trump atapigana, ye ni rezo. Lakini ukimwingia hivi kwa, yani ni ule mse, unaenda una comment vibaya kwa Twitter yake, anakujibu. Na ni rezo. Anakuaga hivyo. Lakini ni wale wase mtu wangu no nonsense. Hautakuja kumletea. History sijui na ile ucheza cheza tu hivi unasikia ati sijui nani nani, we ni nani, we ni China. Pa! We na wale watu huanga wa back down. Mdomo mtu wangu kama kiondoo. Yaani lakini Trump akiwa orezo. Ama countries haiwezi kuja kucheza cheza cheza hivi vile wamekuwa wakicheza cheza saa ya Biden. Hizi story ungeaisikiaga. Ungeaisikiaga juu mtu wangu hakuna vile ingekuwa. Hakuna. Amerika ilikuwaga safe sana akiwa. Juu mse hata kama ni muongo na kona, na karakta yake ai, yeah? Mimi nilikaa chini, unajua nilipigia Clinton kura. Sikupigia vile Trump aliingia, sikumpigia kura. Lakini after kuona mazee vile Sleepy Joe amefanya hii country. Hakuna vile naweza pigia Sleepy, hakuna vile naweza pigia nani. Tunataka change. Uliza watu wa trucking, watu wa trucking watakuambia. Watu wa trucking watakwambia ni kunoma. Ni kunoma. Waulize siku ya Trump hizi mtu wangu vile walikuwa na kavuna. Saizi mtu wangu small businessman anaumia. Gas prices ziko huko, inflation mtu wangu, vitu hazinunuliki saa ingine mtu wangu. Kama wewe ni mtu wa biashara mtu wangu, profit margin na shrink. No wonder saa hii mimi nilipatana na boy wangu mtu wangu, boy wangu Mkenya, Ko boy wangu wa Kenya ameniambia mimi niko na truck kama 9. Nimezilalisha zote. Nimezilalisha zote mtu wangu juu unaangalia mzigo unacheki mazee, kuna ni hasara. Ni hasara kuchukua truck uendeshe mtu wangu juu ubaki na yene. Sasa utakuwa unachukua loss mtu wangu na ni kazi unafanya. So akaniambia alilalisha zote, ni kubaya. Uliza mse wote wa trucking mtu wangu, businessman atakwambia. Small business people watakwambia mtu wangu inflation imekuwa ngori. Expenses zime over the roof mtu wangu. Hizi ni vitu mtu wangu, hata nikwambie. Mimi ile kitu tu nataka something different. Wasee wengi, achana, mimi sitakuja kupiga kura ati juu napigia mtu mweusi. Zii. Siwezi piga kura ati juu napigia na Mimi napigia kura ule mtu najua anakuja kuleta mabadiliko. Na ndio maana mimi nimekuwa mi by the way kakianza nilikuwaga 50-50. Lakini sasa hivi nilikaa nikakaa chini nikaona mtu wangu hata nianguke tu nayo. Mimi naanguka na Trumpize. Kura yangu ni ya Trumpize. Hakuna ati sijui nini nini. Na hakuna maupuzi mingi. Sasa unajua, unajua mtu anashangaa, ndio watu, hapana, mimi yenyewe hapana. Mimi sianguki hiyo side nyingine. Mimi nataka different. Hii hata ni vile hamjanipatia kofia ningekuwa nimeivaa. Make America Great Again. Unheard of. Unheard of. Mimi nilikuwa napiga Trump kwanza nasema, oh, ilikuwa zile stories za sijui ati watoi sijui nini, ati nataka president nikuwe proud of sijui ni naonyesha watu. Mimi nataka president mtu wangu ata get dirty. Nataka president mtu wangu a back down. Sitaki mtu wa kuambiwa inama na inama. Nataka mtu anaambiwa inama, anaambiwa ni nini mbaya na wewe? We ni nini mbaya na wewe? Niiname kama nani? Huyu ni Trump hivi. Unaona mpaka ni vile acting skills zake. Najua ile story ya kushutiwa ilikuwaga ku story ya kufake fake. Lakini mtu wangu nataka mtu ata do anything kuwin kura yangu. Including mtu wangu acting skills. Unasikia pia anachomo, anaanguka chini, mtu wangu anaamka na tomato sauce. Ameichapa. Tulikuwa tunajua hizo ni ma acting skills bana. Tunajua. So mimi najua. Najua msee. Najua msee vile yuko, najua karakta yake, oh, sijui. Au, so hizo ni vitu nilikuwa nampigia mara ya kwanza. Lakini hizi ni vitu mtu wangu simpigii. Mimi nataka mtu ataingia pale atafanya mabadiliko. Afanye mabadiliko. Story ya immigration sijui nini mtu wangu. Story ya immigration sijui nini ati sijui ataingia hapa Trump alikuaga. Trump alikuaga mtu wangu. Deportation mingi zili happen sa ile Obama alikuaga, by the way. The most zishai happen. Lazima uongo kidogo mtu wangu, hata saa ingine demu penda pia ka uongo kidogo mtu wangu anaingia box. Na nikiangalia watch juu sitaki kuachwa na ndege yangu. Ka uongo kidogo saa ingine nidanganye kidogo nikupatie kura yangu saa ingine, lakini kama utafanya kitu, mimi najua. Najua mtu wangu history ya inflation, oil prices, nini vitu, at least kuna kitu atafanya. Mtu atapiga kelele hata nini, whatever, hata kama na Trump saa ingine uanga wanaongea ukweli. Aliita Africa shithole countries. Na ni ukweli, kwani alidanganya? Hakuna kitu alidanganya. Mimi na wewe tunajua. Morara anashindaga hapo akiwaambia why country kama yetu ni shithole. Ni ukweli. By then nilikuwa najaribu kupicture vile hii video nitaiita. Mpaka naona nikiambia why I'm voting for Trump. Bana, alafu plus mazee mapolisi zingine. Mazee, hii liberal kuna vile mazee imeingia sana. Liberal mtu wangu, zile vitu zingine tunaonyeshwa huku. Hizi ni vitu zingine hazi happen Africa mtu wangu. Sahii watu wa zina happen sana. Zina happen sana. Na mimi ni Mkristo pia vile. Mimi kura yangu mtu wangu napigia mzee Trump hize. Hata kama hizi ni ma acting skills, mimi napenda ile story inatengenezwa poa. Na story ya Trump imetengenezwa fiti. Mi nataka something different. Kura yangu Novemba tarehe 4, tarehe 5 nitaanguka nayo mtu wangu mzee Trumpize. Mpende msipende. Story ya migration by the way tulikuwa tunawaambia kama uko hapa legally hakuna story ya kuworry. Trump haizi kunini. Trump haizi kuchuja. Hizi ni makelele manini, oh sijui ati hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo mtu wangu. Watu walikuwa wanasema ati oh sijui Trump ni mracist sijui nini. Wewe unajua kwanza wale watu waga wasato la wanaga nini? Wale watu, mi kwanza sinajua kwani Trump si alipatia bibi yake nani? Alipatia bibi yake green card. Bibi yake hakuaga, bibi yake ni immigrant. At least huu ni mtu unaonaga wale wa baba wana decide kuokolea. Niokolea huyu jamaa si aliokolea wife yake na ki green card. Kwani huu ni mtu na historia ya kupiga saa ingine watu hupiga Trump hivi hivi. Mimi nilikuwa nampiga by the way. Lakini saa hii tumechoka mtu wangu. Saa hii nimechoka, nimechoka. Pengine one of these days nitakaa chini niwapigie. Ni more than hiyo why napigia Trump hivi. But basically maze, kama Venezuela mtu wangu gang inaweza ingia katikati ya Colorado na waanze kuterrorize nini design mpaka law enforcement inakuwa ngori. Mi hata juu najua Trump kama Trump history hata ingefika hapa hivi. Ungesikia tu lipua hao maliza. Kanyaga, kanyaga shingo anapumua, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Bana, ama ni aje watu wangu, si ndivyo? Nika snippet tu nimewapatia. Why kura yangu inaenda kwa mzee Trump hivi. Ndio hiyo. I'm not political, lakini nimeamua kuwa politics leo. Novemba 5 ndio huyo. Mi nayo, nayo, nayo. Mawe mawe mtu wangu. Haya. So nangoja flight yangu hapa hivi. Flight yangu iko delayed. Tulifaa sahi kuwa tumetoka pale hivyo. Nimekuwa nikiwapigia. So nilijificha hapa hivi ndio nikuje niwapigie riba. Pigie riba niwaambie kwa nini mtu wangu. Watu watakuja kutuogopesha. Bana. Hata kuja ati sijui nini. Security. Ai. Alafu mimi hata nikwambie, mimi napenda Kamala, alikuwa defendant mzuri, alikuwa defense, alikuwa attorney mzuri sana. Alikuwa attorney mzuri sana. Lakini man, mimi ile picha sahihi iko vile I think US iko vulnerable kiasi. Ukiweka hapo dem itakuwa si mi ningependa mtu wangu, ningekuwa mtu wa kwa si mimi nilipigia Clinton kura. Nilipigia Clinton kura. Lakini ile stage America iko saa hii mtu wangu, ai, ndo kurudisha ile kaheshima. Unajua kuna ule patia rude boy. Hata mademu penda ma rude boy, si ndio? Mademu penda ma bad boy. Tunataka bad boy kwa office. Bad boy kwa office mtu wangu. Bad boy kwa office kwanza achape chape hizo vitu mtu wangu, kama leo tutampigia. Umse akisharudisha vitu ni order. Si mwaka hii tupatie hii Trump hii time arudishe vitu order, alafu tutaingiza Kamala. Tutaingiza Kamala, tutamuingiza. Tutamuingiza maze. Kama atasimama next time. Ama hata kama ni Michelle. Ama hata kama ni Michelle tumpigie. Wadau. Alafu by the way, kama unataka kutuma do home, Tap Tap Send is the best app ya kutuma do home. Tap Tap Send. Download Tap Tap Send kwa iPhone yako, Android yako, alafu ukienda ukiregister ulogin, ukienda kutuma do, tumia promo code yangu TKAH. Kutumia hiyo promo code TKAH mazee, utume do, exchange rate zinakuwaga ever so high mtu wangu. Alafu lakini ukitumia promo code yangu unapata bonus ya $20. Bonus ya $20 every time unatuma do. Hawa ni kama hawataki, wanataka nimalize nini yangu, wameanza kumpigia makelele. So TKAH maze, bonus ya $20 ukituma do for the first time. Otherwise watu wangu mimi nawapenda, nawapenda sana. Until next time maze, si ni hivyo? Fiti man, fiti man.